Vigelegele vya Kinyakyusa tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijasikia vigelegele ya kina mama bado, bado, bado. Hayo makofi mbona kama hayatoshi? Piga kwa ajili ya huyu mwanaume Yesu, hayo makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako miwili juu tumwabudu Bwana. Anastahili sifa peke yake. Anastahili utukufu peke yake. Unaweza ukafunika macho yako kabisa, alafu moyo wako mwelekee yeye. Tunapoimba wimbo huu, maneno yako yaelekeze kwa Bwana. Usiimbe tu wimbo, hakikisha moyo wako umemwelekea Bwana. Rande keterere boko mbakatararaka. Ni ushauri wangu, muda wako usiwe bure. Acha iwe ibada kamili mbele za Bwana. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, Bwana wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Yesu wastahili, mwambie utukufu,
Na heshima
hebu mwambie kwa kumaanisha kabisa,
zote ni zako Bwana,
wastahili Bwana,
wastahili,
wastahili peke yako.
wastahili,
Mwambie tena, utukufu
utukufu na heshima
hatutagusa wote,
zote ni zako Bwana,
Bwana wastahili, oh,
wastahili,
wastahili peke yako. Mwambie tena, Yesu utukufu wote hatutagusa hayo.
wastahili, utukufu na heshima
Yesu vyote yako Bwana,
zote ni zako Bwana,
Bwana wastahili peke yako. Oh,
wastahili,
kwa matendo yako wastahili, akanda ni wewe uliyeacha
wastahili, uliacha enzi yako
Bwana wangu
na mamlaka yako mbinguni,
kwa upendo ukashuka, Yesu
ukashuka kutukomboa.
wastahili peke yako. Kweli wewe uliacha
Uliacha enzi yako
na mamlaka yako,
na mamlaka yako mbinguni,
Bwana wangu ukashuka,
ukashuka kutukomboa.
Bwana wastahili peke yako. Bwana wastahili, wastahili peke yako. Yesu wastahili, wastahili peke yako. Wastahili peke yako. Utukufu wote ni wako, heshima zote ni zako. Wastahili Bwana wangu, wastahili Bwana wangu, kweli Peke yako. Inua mikono juu, mwambie Yesu wastahili peke yako. Utukufu wote, heshima zote, Bwana wastahili peke yako. Wastahili peke yako. Haleluya hii yako. Haleluya kwako Yesu. Haleluya kwako Simba. Tunaimba haleluya. Tunaungana na maserafi na tunashangwa na jeshi lote la mbinguni. Haleluya Bwana. Tunaimba haleluya. Sema kekele baba. Pokea ibada hii Bwana. Pokea ibada hii Bwana. Haleluya Bwana. Inua tena mikono, mwambie mtakatifu wewe. Mbingu na nchi kimejawa na utukufu wako. Wewe ni mtakatifu sana Bwana. Wewe ni mtakatifu sana Yesu. Hivi ni nani mwingine kama wewe? Mtakatifu peke yako. Iketi kama baba. Ekele baba. Wewe ni mtakatifu. Takatifu. Wewe ni mtakatifu. Mwambie unaweza. Hakuna jambo gumu kwako. Yote kwako yanawezekana. Magumu kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Kwako yanawezekana. Unaweza. Hakuna Mungu unafanya Yesu. Unaweza. Unaweza Bwana wangu. Hakuna neno gumu kwako wewe. Unaweza. Unaweza. Unaweza Bwana wangu. Unaweza Bwana. Kifungo kigumu wewe utafungua Bwana wangu. Unaweza Bwana wangu. Tumia maneno yako mwenyewe kumwabudu. Yekesema ningekuwa mimi wewe nisingekaa kimya. Ningeitumia hii nafasi vizuri, maana hiki ndicho chakula chake. Anapenda ibada. Ni jambo gani lililo gumu kwako Yesu? Ni neno gani usiloliweza wewe? Ni jambo gani? Hivi kuna Yesu stahili, Bwana stahili, nakiri kwamba stahili peke yako Bwana stahili ibada yangu, wewe stahili heshima, wewe stahili adama emakotemaka, wewe stahili Bwana mwambie wastahili, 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 mwambie wastahili, hakuna mwingine kama wewe, kweli wastahili, Bwana wastahili. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Wastahili,
Utukufu na nguvu ni zako.
wastahili peke yako.
Utukufu na heshima ni zako, e Bwana, milele hata milele. Wewe ni wa neema na wa rehema. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakutazama wewe, msaada wetu, mponyaji, mfalme wa wafalme. Asante kwa uweza wako katika yote. Vyote ni kwa utukufu wa jina lako. Bariki, miliki, tawala, wezesha katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunafunga na kuziharibu kazi na mipango mibaya yote ya yule adui katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa utawala na umiliki na uweza wako. Jina lako limetupa kumiliki, jina lako limetupa kuinuliwa na kushangiliza katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya muda huu mzuri. Tawala Roho, endelea kuponya, endelea kubariki, neno lako likafanyike baraka na watu wako wapate kuelewa, akili zetu zipate kuelewa kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen, amen, amen. Piga Yesu makofi ya shangwe kabisa. Tukuze, tukuze, tukuze mfalme wa wafalme. Haleluya milele. Haleluya. Unaweza ukaketi kwa furaha na utulivu wa amani katika Yesu Kristo. Haleluya. Tunampenda Yesu na Yesu anatupenda sana. Mwambie jirani yako, Yesu anakupenda. Haleluya. Amina. Karibu sana nisome neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wafilipi sura ni ile ya pili. Nikukumbushe pia huduma hii iko kwenye YouTube channel kwa jina la Elimlinzi Mbise. Ukiandika Elimlinzi Mbise unatupata kwenye YouTube channel, kwenye Facebook, kwenye TikTok na kwingine unatupata. Karibu sana, na ukishaingia kumbuka kusubscribe. Haleluya. Ninasoma Wafilipi sura ya pili naanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu nasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Mstari wa tatu, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mstari wa nne, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo Ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Akawa mtii, anasema naam, mauti ya msalaba. Amina, haleluya. Tupungiane mkono wateule wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akawa mtii hata mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuziona habari njema katika msalaba wa Kristo. Nikisema msalaba wa Kristo, tunaingia kuona habari ya damu ya Yesu Kristo. Tunaendelea kuona habari njema, wokovu, baraka, utajirisho, afadhili, ukombozi ulio ndani ya damu ya Yesu Kristo, ambapo katika hiyo damu ndipo tuna ushindi na nguvu, lakini pia katika ufufuko, katika uwezo wa ufufuko wake. Na Paulo anaona jambo jema kabisa na ufunuo mkubwa. Na jana tumeona anasema sioni thamani nyingine, chochote cha kufaa kingine zaidi ya kuwa ndani ya damu ya Yesu, zaidi ya kuwa katika jina la Yesu, zaidi ya kuwa mtumishi wa Kristo. Anasema haoni fahari nyingine yoyote, lakini katika Kristo anaona fahari kubwa, na vitu vingine vyote anaviona kuwa kama hasara, kuwa kama kinyesi tu. Anaona kwa Kristo iko baraka kubwa. Basi neno la Bwana linaendelea katika Wafilipi au Wafilipi, na habari njema ni hizi kwa habari ya damu ya Yesu, kwamba ndani yake kuna faraja, kuna matulizo, na haya yanatakiwa yawe ndani ya wana wa Mungu. Haleluya! Anataja habari ya ushirikiano, anataja habari ya roho moja, anataja habari ya umoja wa roho, kunia mamoja, kuwa watu wamoja. Ujumbe mkubwa hapa nachotaka tukione, roho anachotuongoza ni habari ya nia. Mwambie jirani yako nia, mwambie nia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuwe na nia moja, ijalizeni furaha. Wanaambia wajalize furaha katika Bwana watakatifu, ili wawe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, mkinia mamoja. Haleluya! Kati ya kitu kimepotea kwenye kanisa ni kunia mamoja, kati ya wainjilisti kwa wainjilisti, kati ya wachungaji na wachungaji, kati ya washarika kwa washarika, maaskofu kwa maaskofu, dhehebu na dhehebu. Kitu kilichopotea ni kunia mamoja. Yaani nikisema hivyo naingia kusema upendo wa Kristo, ule upendo wa kweli ndani ya wana wa Mungu. Na hili kanisa la Filipi linapelekewa ujumbe, na tumeona habari katika Wagalatia na Waefeso. Hivi vitu kama vinaendelea kufanana sana, makanisa yanapelekewa ujumbe, na Mungu anataka litendeke jambo, wajue kwamba wao ni watoto wa baba moja, wanaotakiwa kulia mamoja, wenye roho moja, watembee pamoja, ili ufalme wa Mungu uendelee na kazi ya Ibilisi ipate kuharibika. Kwa sababu hatuwezi kumshinda Ibilisi tukiwa tuko kwenye mafarakano. Hatuwezi kumshinda shetani tukiwa hatuna umoja. Hatuwezi kumshinda shetani tukiwa hatuna nia moja. Hatuwezi kumshinda shetani tukiwa hatuko kwenye mstari mmoja, tutapigwa. Ukubali usikubali, ndio hivyo tu. Hata ugune ndio hivyo tu. Hata usiseme amina ndio hivyo tu. Haleluya! Anasema nia moja, ijalizeni furaha, furaha ya Roho Bwana, wenye roho moja, wenye nia moja. Mstari wa 5 anasema msitende neno lolote kwa kushindana. Mashindano yameingia mahali pa wana wa Mungu. Bwana neno lake siku ya leo tena anatukumbusha tusio watu wa kushindana, bali watu wa kunia mamoja. Usio mtu wa mashindano, kataa mashindano. Mashindano ni ya watu wasiookoka. Mashindano na malumbano ni ya watu ambao hawamjui Kristo.
Lakini wanaomjua Kristo ni watu wanaonia mamoja, wanaotembea pamoja, wanaoshirikiana katika umoja wa roho, wakijua kwamba wanaifanya kazi ya aliye moja. Haleluya! Tuna Mungu mmoja, ushirika mmoja, imani moja, njia moja ya kwenda mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Ndio sababu anasema nia moja, wenye nia moja. Yaani hapa ukitaka kujua picha ya kanisa ilivyo, nenda kwenye Wagalatia, nenda kwenye Waefeso, nenda kwenye Wafilipi, hapo na mengine na sehemu nyingi, lakini ukiingia hapo unajua picha ya kanisa ilivyo. Na haya unayoona hapo kwenye Waefeso, kwenye Wagalatia, ndio sasa yapo katika kanisa la sasa. Kwa hiyo mahali tuliko ni hapo kwamba matengano, malumbano na yanaanzia kwenye nyumba, kule nyumbani, kwa sababu kanisa linaanzia nyumbani. Kanisa sio pale kwenye ile jengo, kwenye ile hekalu. Kanisa linaanzia pale nyumbani. Yesu atusaidie. Haleluya. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Tabia ya Yesu mwenyewe hiyo, tabia ya kimbingu hiyo, unyenyekevu, nia moja. Yesu anasema mimi na Baba tu moja. Sasa kama Yesu na Baba wao moja, wewe na mimi, wewe na dhehebu mwenzako, kati ya dhehebu na dhehebu, kati ya Mkristo na Mkristo, kati ya mchungaji na mchungaji, kati ya mwinjilisti na mwinjilisti, askofu na askofu, kwa nini kusiwe na nia moja ya umoja? Haleluya, haleluya! Tumekuwa na nia moja, tunatembea pamoja. Tungekuwa sehemu zote makanisa yanafanana, yani majengo, tusingekuwa na majengo ya aibu aibu. Wana wa Mungu tunakuwa na majengo ya hovyo ya kuabudia, madhabahu ya Bwana ya hovyo. Wakati wengine wanajenga magorofa, mapesa yanamwagwa hapo hovyo, yani mpaka unasikitika kwamba hizi pesa zisingepelekwa kule ambako bado kuko duni. Lakini watu wanafanyaje? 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 Wanakumbatia, wanajilimbikizia. Ni kutokuwa na nia moja. Kama nia moja ipo pale mjini, watasema ngoja twende kule kijijini tukajenge, hapa tumeshajenga. Kule mjini wakijenga, wanaongeza ghorofa, wanaongeza magari, wanaongeza na mishahara. Hebu ongeza mshahara hapo, mshahara ni mdogo, ongeza. Alafu mtumishi mwingine kule amekaa hata sukari hana. Hakuna nia moja hapo, hakuna umoja wa roho hapo, hakuna upendo wa Yesu hapo. Huo ni ubinafsi. Sema amina. Hata kama hutaki sema amen. Msitende neno lolote kwa kushindana. Yaani mtumishi akiwa pale mjini anaendesha gari, alitakiwa asikitike sana kwamba kuna mtumishi mwenzangu yuko kule ndani kule, hana hata baskeli. Hana hata baskeli. Hiyo ni nia moja. Nimeona mahali fulani kwaya, bali kati ya kwaya na kwaya wanawazuia wenzao wasitumie vyombo vyao. Yaani kwenye dhehebu, yaani kwenye kanisa moja pale pale wanazuia wenzao kutumia vyombo vyao. Kwamba ilikuwa imebahatika kununua vyombo, sasa hawataki wenzao watumie. Sasa hivyo vyombo vya nani? Wanamwimbia nani? Wanamtumikia nani? Huo ni ushetani kabisa. Haleluya! Yeye ndio shetani yuko hivyo. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, anasema bali kwa unyenyekevu, kila mtu na mhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu amhesabu bora kuliko mwenzake. Mwanafunzi, njoo kwenye mkutano, usikimbie nyumbani, unaweza kukutana na balaa huko. Njoo, njoo, njoo. Haleluya! Wenye nia moja, wanafunzi wenye nia moja na mkutano wa Yesu Kristo hapa. Haleluya! Wenye nia moja, wana wa Mungu wenye nia moja, wenye kunia moja, wasio na ubaguzi, wasio na matengano, wasio na ubinafsi. Ubinafsi umetawala mahali pa kanisa, ubinafsi umetawala, ubinafsi umetawala. Wanajilimbikizia wengine, na ukitaka kujua ni ubinafsi, si unaona hapa, nitasema mpaka mwisho wa mkutano, na si kuisema hiyo. Dhehebu lile na ubinafsi, dhehebu lile na ubinafsi, huko na ubinafsi, kila mtu anavutia kwake. Tunatakiwa tuvutie kwa Kristo, tuvutie kwa Kristo. Tusivutie kwetu, usivutie kwako. Wewe huna watu, askofu hana watu, wala mchungaji, watu ni wa Yesu. Kanisa sio la askofu, kanisa ni la Bwana Yesu. Kazi alianzisha Bwana, haleluya.
Haleluya Tanzania, haleluya Mbeya, haleluya Katumba, haleluya. Wateule wa Yesu, asifiwe Yesu, wenye nia moja. Na mstari wanasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Wewe hapo una ubinafsi, unayeniangalia una ubinafsi. Biblia inakwambia usiwe na mambo yako mwenyewe mwenyewe, uwe na mambo yaliyo na ushirika, ushirika wa Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, yaani mambo yake mwenyewe maana yake ubinafsi, ubinafsi. Na hii ni roho ambayo si ya Mungu, ubinafsi. Na ndio sababu Biblia inatuambia tusikubaliane na roho hiyo, tusikubaliane na tabia hiyo, tusikubaliane na jambo hilo. Tukubali kwa watu wenye nia moja, wenye kupatana pamoja, wenye kutembea katika njia moja. Yaani nalikumbuka lile kanisa pale kwenye Matendo ya Mitume, wakawa na ushirika mmoja, vitu vyote vikawa shirika. Haleluya. Ukiuza kitu shambani kwako huna ruhusa ya kukitumia, unakileta hapa, watumishi wanagawana, yaani vitu vinagawiwa, kila mtu anachukua kwenye ushirika mmoja. Kama tungekuwa tuna nia moja na ushirika mmoja, ili jengo lisingekuwa hivi. Usiliangalie, umeshaliona, ndio hivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nia moja ipo, watu wanavutia kwao, kila mtu kwake. Anasema Biblia inatukataza kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Sasa unataka tu kujilimbikizia hapo tu, wengine je? Na mchungaji mwingine akiona washirika wanakwenda sehemu nyingine kusikia neno hasira, anakasirika. Tena wengine wanatengwa, anaambia nakutenga na ushirika. Unamtenga kwani kaenda kwa mganga kienyeji? Huo ndio unaitwa ubinafsi. Kitu kinacholindwa hapo, huyo mchungaji mara anakumbatia sadaka, anataka sadaka zisipungue. Wachungaji hawakuitiwa sadaka, na wewe Mkristo hukuitiwa chochote, umeitiwa kukaa ndani ya Kristo na umtumikie. Tusikubaliane na ubinafsi, tusikubaliane na matengano, tuwe na ushirika mmoja. Haleluya, ushirika wa Kristo ndani yetu. Asifiwe Bwana, asifiwe Yesu. Sikiliza mstari wa 5, mwambie rafiki yako, jirani yako, mwambie angalia mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Haleluya! Iweni na nia hiyo hiyo. Yesu Kristo alikuja kwa nia moja, atufanye kuwa kanisa moja, watu wenye ushirika mmoja, wenye upendo mmoja, wenye nguvu moja, wenye mstari mmoja, walionyooka katika njia ya Bwana. Haleluya! Yesu hakutuletea ubaguzi ubaguzi. Yesu hakutuletea madhehebu. Yesu hakutuletea dini. Yesu ametuletea wokovu. Yesu ametuletea umoja wa Roho, akatuachia Roho. Hakutuachia roho mbili, hakutuachia vitu viwili viwili, alituachia Roho Mtakatifu mmoja. Haleluya, haleluya. Ndio sababu wanasema hapo, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa wapi? Ndani ya Kristo. Kristo alikuwa na nia gani? Alikuwa na nia hii tulionayo sasa. Sasa tumeitoa wapi? Leo tunakwenda taratibu tu hapo. Tumeitoa wapi? Tujiulize Wakristo wana wa Mungu, tumeitoa wapi? Hiyo nia ya kubaguana baguana, hiyo nia ya kufanya maovu, hiyo nia ya kufanya mabaya, hiyo nia ya kuchukiana, hiyo nia ya kusengenyana, hiyo nia ilitoka wapi? Mungu anataka tuwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye kusudi moja, kusudi la kwenda mbinguni. Haleluya! Tunatakiwa kutembea pamoja. Kuna roho imeingia hapo, lazima tukubali. Ndio sababu watumishi wengine wakisimama kwenye kweli, wakiongea wanachukiwa, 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 lakini ukweli unabaki kuwa ukweli. Haleluya, haleluya! Tupungiane mkono wateule. Haleluya! Iweni na nia hiyo hiyo. Tuko hapo kwenye nia, nia, nia. Umenia nini leo kwenye mkutano? Umenia nini juu ya kanisa la Bwana? Una nia gani juu ya mchungaji wako? Una nia gani juu ya mwinjilisti? Una nia gani juu ya kazi ya Bwana? Una nia gani ndani yako juu ya ufalme wa Mungu? Nia ulionayo ni nia namna gani?
Umenia nini huko ndani yako? Umekusudia nini kwa Kiswahili kingine? Umekusudia nini? Mwambie umekusudia nini mpendwa? Muulize jirani yako umekusudia nini? Muulize umekusudia nini? Bwana Yesu asifiwe. Umekusudia nini? Umenia nini juu ya Mkristo mwenzako, juu ya jirani yako, juu ya jirani yako? Bwana Yesu asifiwe. Una nia gani juu ya jirani yako pale, pale nyumbani, pale pembeni yako? Anatutaka tuwe na nia moja. Ndio sababu akaanza kusema habari ya faraja, matulizo, ushirika, alafu akasema huruma, akasema rehema. Hayo ndio alikuwa ndani ya Kristo. Kristo alikuwa na nia moja, alikuja kwa nia moja, tuwe kanisa moja lenye nguvu za Mungu. Kanisa limepungua nguvu za Mungu. Kwa nini limepungua nguvu za Mungu? Nia moja haipo. Kila mtu anavutia kwake, kila mtu anaangalia kwake. Watu hawaangalii kile cha rohoni hasa, watu wanaangalia vile vya mwilini hasa. Na nikakwambia hata wale waliokuwa na moto wa rohoni leo wamepoa, wamepoa. Nataka nikwambie wamepoa, na kama hawataki kukubali watazidi kupoa na mwisho wataangamia. Lazima tukubali. Wewe kama ulikuwa rohoni na umepoa, kubali tu kwamba hapa Bwana. Kwa sababu Biblia anasema katika Ufunuo sura ya 3, anasema angalia yaliyosalia yasije yakapotea na yenyewe. Anasema imarisha yaliyosalia. Sasa tuangalie kilichosalia kwenye kanisa. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani yake Yesu. Amekuja na nia nzuri, atufanye walio wamoja, walio na uweza wa kimungu, tuitwe taifa takatifu la Mungu, tuitwe watu wa miliki ya Mungu, tuitwe watoto wa Mungu, tuitwe watakatifu wa Bwana. Haleluya! Watakatifu wa Bwana, watu walio na upendano, waliopendana. Sasa hivi upendano umeishi, yani umepungua kwa sehemu kubwa sana mahali. Upendo umekuwa kidogo sehemu nyingine katika kanisa, kwa sehemu umemegeka sana swala la upendo. Mpende mwenzako, pende mwenzako. Haleluya, tupendane. Na ni Biblia inasema, Yesu anasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Sasa tunasema tumeokoka, alafu mahali pengine ni kama tumepinga wokovu kabisa. Tumekataa kile Yesu alisema. Anasema pendaneni, shikaneni, tembeeni pamoja kwa umoja wa Roho, katika nia moja. Tuwe na nia moja, waliopatana pamoja, ambao wanakusudio moja, kusudio moja, washarika au washirika wakiwa na nia moja na mchungaji, kanisa linakuwa ni moto. Hata maajenti kutoka kanisani hawawezi kukaa, lakini shida ni kwamba wazee wa kanisa wako kivyao, mchungaji yuko kivyao, washirika wako kivyao na mchungaji yuko kivyao. Yaani ubaguzi, matengano, mafarakano yako hapo. Ama unakuta wanakwaya wako kivyao na mchungaji yuko kivyao, wanakwaya wengine wana kiburi. Yaani ni mambo ya mfarakano. Ndio sababu shetani anaweza akaingia humo, maajenti wakakaa humo, wachawi wakaja wakakaa humo. Ni kwa sababu hiyo. Lakini tungekuwa tuna nia moja, tunapendana na mchungaji, alafu washirika wote, wazee wa kanisa au mashemasi wote tuko nia moja, nguvu ya Mungu iko hapo. Mahali penye nguvu ya Mungu shetani haingii. Nuru na giza havichangamani. Haleluya! Nuru na giza haviwezi kuchangamana. Kwa hiyo kuna mahali tumepigika katika kanisa ni kwa sababu nia moja haipo. Nia moja haipo. Unaweza kukuta hata wale walioandaa mkutano hapa nia moja hawana. Yaani wale washirika wa hapa. Unaweza kukuta mchungaji anapambana lakini wengine wako kivyao. Wanajionyesha tu kiunafiki kama hawapo, kumbe hawapo. Ndio sababu unakuta mambo mengine yakazorota zorota. Nia moja ikiwepo, kuna nguvu ya Mungu, kuna ushirika wa Roho, Kuna umoja wa roho, kuna baraka za Bwana. Na Bwana anasema mahali walipo wamoja, wamekaa kwa pamoja, hapo ndipo baraka za Bwana zinakuja. Anasema ni kama mafuta yanavyoshuka kwenye ndevu za Haruni, baraka za Bwana zitamiminika hapo. Acha nikutakie baraka za Bwana na kwamba tukawe na ushirika mmoja sasa wenye nia moja kweli kweli ndani ya dhehebu, ndani ya kanisa hili, ndani ya kanisa la Bwana Tanzania kote kote, tukawe na nia moja hapa Katumba. Mkiwa na nia moja na ushirika mmoja, mtamwona Bwana kwa viwango vingine, mtaziona nguvu za Bwana kwa viwango vingine, mtaona ushindi mkubwa, mtaona mambo yakisonga mbele kwa nguvu, wala sio kwa udhaifu, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Wachungaji wangu, mbarikiwe na Bwana. Bwana watie nguvu kwa jina la Bwana, mkawe wamoja katika nia moja, mkawe na ushirika mmoja katika jina la Yesu. Bwana watie nguvu kwa jina lake lenye uwezo na nguvu. Sema amen. Sema na wabarikiwe watumishi wa Bwana. Sema wabarikiwe watumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Wabarikiwe, watiwe nguvu moja, wawe na nia moja. Oh, watumishi wenye nia moja, kanisa lingeendelea kuwa na nguvu za Mungu sana, kama ilivyokuwa kwa wakati wa kina Petro, wakati wa Matendo ya Mitume pale, anasema wakania moja wakawa na nguvu, kwa sababu ilikuwa inatendeka miujiza mikubwa. Leo kuna ishara nyingi hazifanyiki kwa sababu gani? Nia moja haipo. Kwa hiyo unakuta nguvu za Mungu zimepungua, ziko kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijana niliwashuhudia hapa kwamba kuna mtu yuko hapa nilimuona alikuja kunivamia usiku. Ila alipata kifinyo vizuri. Alafu leo simuoni. Si kwa sababu jana nilisema leo sijamuona. Haleluya. Ndio unakuta sasa ndio sababu mambo yanakuwa yaani au yuko humo anajifanya mshirika mzuri, kumbe mchawi kabisa. Kataa uchawi kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haturogeki kwa jina la Yesu. Yaani nimetoka Dar es Salaam kote nimekuja hapa hapo niloge kijinga kijinga kabisa. Yaani unishinde kijinga kijinga, unipati kwa jina la Yesu. Yesu amenikomboa. Yesu ameniweka mwenyewe kwa uwezo wake. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Bwana. Haleluya. Asifiwe Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini akaona kule kwamba ni Mungu, akaona si kitu cha kushikamana nacho, akaamua kuja kwetu sisi wenye dhambi, akaja kwetu ili sisi apate kutukomboa, apate kutubadilisha, ili tuwe wenye nia moja kama alivyokuwa na nia moja na Baba, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walivyo. Amekuja na alikuja ili atufanye tuwe na ushirika mmoja, tuweze kubadilishwa, tutoke kwenye ubinafsi. Sema nakataa ubinafsi kwa jina la Yesu. Sema nakataa ubinafsi kwa jina la Yesu. Sema nataka umoja wa roho. Haleluya. Kataa ubinafsi kwa jina la Yesu. Kataa ubinafsi. Ndicho anachokisema hapa. Akasema wawe na nia moja, wenye nia moja, wenye ushirika mmoja, kama Kristo alivyofanya. Akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha kule, akaja mahali pasipo na heshima, akaja hapo palipo na madharau, ambapo palikuwa ovyo, akaja ili atutengenezee kanisa moja, ufalme mmoja, wana wa Mungu walio katika nguvu moja. Ndicho alichokuja kukifanya, lakini tunakipoteza. Alijifanya hana utukufu, akawa kama vile mtu wa kawaida. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii, naam, hata mauti ya msalaba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akawa amenyenyekea ili tupate kuokolewa, ili tupate kuponywa, ili tupate kujengwa, tuwe na ushirika mmoja. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, lakini kila mtu akaangalie mambo ya wengine. Hebu angalia mwingine hali yake. Anasema tubebeane mizigo, tuchukuliane mizigo, tusaidiane wana wa Mungu, tupendane watu wa Mungu, tuchukuliane mizigo, tusaidiane katika safari ya kwenda mbinguni. Tuangalie mwingine mahali alipochoka, tumhurumie, tumuombee, tumsaidie, tumshauri, tuangalie cha kumsaidia, usio wa kumkandamiza, usio wa kumkanyaga. Ukikanyaga wengine na wao watakanyagwa. Unapomkanyaga mtu maana huwezi kutembea sawa sawa. Kristo ametuletea umoja wa roho.
Ametuletea ushirika wa Roho, tuwe watu wa nia moja, wenye kupendana, wenye kushikamana. Tusianze kuzozana, tusianze kusengenyana, tusianze kuchukiana. Hiyo weka pembeni, hiyo ni tabia ya wana wa gizani, lakini wana wa nuruni wanatembea katika nuru, wanatembea katika upendano, wameshikamana katika upendo wa Bwana Yesu. Anatupenda Yesu, haleluya. Yesu anatupenda, haleluya. Tupendane, tupendane. Mtikise jirani yako, mwambie tupendane, mwambie tupendane, mwambie tupendane, mwambie tupendane, mwambie tupendane mpaka shetani ashangae, mpaka shetani akimbie. Haleluya! Shetani akiona tumewapendana anaumia, anaumia, na matokeo yake atakaa pembeni kabisa, ataondoka. Lakini akiona tunazozana, yani anashangilia na furahia. Tumsharaze kwa jina la Yesu. Haleluya sana. Haleluya milele. Kanisa la Wafilipi, watu wa Filipi wanaambiwa msitende neno lolote kwa kushindana, bali muwe na ni watu wenye nia moja, wenye unyenyekevu. Tusiwe na kila mtu na cha kwake. Hapo tunampa shetani nafasi, tunampa ibilisi nafasi. Nia ya ndani, nia ya ndani, nia mamoja, tunie mamoja, tutembee katika umoja wa Roho. Umoja wa Roho, umoja wa Roho umepotea kwa wana wa Mungu. Mahali pengine umepotea, mahali pengine umepungua, mahali pengine umekuwa dhaifu. Lakini Yesu anataka turudiane, anataka tujenge kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana likajengwe. Nani atakayesimama palipobomoka? Ni wewe na mimi. Mwambie jirani yako, wewe ndiye wa kusimama pale palipobomoka. Mwambie wewe ndiye wa kusimama pale palipobomoka, ili papate kujengwa, papate kuwa salama, papate kuinuka. Mwambie kasimame sasa pale palipobomoka. Mwambie simama imara, mwambie simama imara katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Oh, ni kiu ndani yangu nione tunashikamana, nione tunatembea pamoja, nione tuna urafiki mmoja, hatuna matengano matengano, hatuna ubaguzi ubaguzi. Mtumishi akiona mtu ameenda mahali kupata neno asianze kupata shida. Ubinafsi umetawala. Yesu atusaidie sana. Yesu aturehemu kwa kweli. Na hizi ni nyakati za mwisho wapendwa. Hizi ni nyakati za mwisho, sio nyakati za kuchukiana, sio nyakati za kubaguana, sio nyakati za kuzozana, sio nyakati za kushikamana na vitu vya dunia. Tuangalie uzuri ulio katika Kristo, tushikamane na uzuri wa Kristo, tushikamane na upendo wa Bwana Yesu, tutembee katika upendo wa Yesu, tutembee katika umoja wa Roho, tutembee katika nguvu za aliye juu, ili shetani aendelee kukaa pembeni na tumkanyage kwa jina la Bwana Yesu. Viko uwezo kwa jina la Yesu. Viko uwezo katika jina la Yesu. Viko uwezo katika jina la Yesu. Viko uwezo katika jina la Yesu. Viko nia moja katika jina la Yesu. Viko upendo wa Yesu Kristo anavyotujalia hai. Roho moja, nia moja, upendo mmoja, ushirika mmoja, nguvu moja. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Shangilia kwa Bwana wa majeshi. Shangilia kwa Bwana wa majeshi. Shangilia kwa Bwana wa majeshi. Simama pale ulipo kwa jina la Bwana. Tuwe na nia moja, wenye nguvu moja, wenye ushirika mmoja, wenye kiu moja, tunaotembea pamoja katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Shangilie Bwana vigelegele tena. Inuka utembee katika Bwana. Simama utembee katika Bwana. Waambie Bwana, nataka ushirika mmoja, sitaki matengano. Shetani kaa pembeni, mapepo kaa pembeni, uchawi kaa pembeni, chuki kaa pembeni, uongo kaa pembeni, kwa jina la Yesu. Fitina kaa pembeni. Haleluya, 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 haleluya. Mpe Yesu shangwe, shangwe, shangwe. Yesu, Yesu ni Bwana. Tusaidie leo Bwana, tuwe na ushirika mmoja, tunie moja, tusiwe watu wa matengano tena. Haleluya. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Imba. Simama imara Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Simama imara umshuhudie Bwana Yesu. Simama imara mshuhudie Bwana Yesu.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Ijulikane kwamba wewe ni wa Bwana
Simama imara, umtetee Bwana
na umesimama na Bwana. Ijulikane wewe umesimama upande wa Yesu.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Simama imara, umtetee Bwana.
Simama imara,
Umtetee Bwana Yesu.
Simama imara,
Sogea tu, sogea tu, sogea tu, sogea mbele, sogea tu mbele.
simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Simama imara, umtetee Bwana Yesu. Simama imara, umtetee Bwana Yesu.
Upendo, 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 Yesu.
Sogea huku, sogea huku, sogea barabarani. Ama sogea kabisa. Sogea, sogea katikati. Barabara wazuri pale, naomba tusogee katikati. Tusiwe barabarani. Tumemaliza tuondoke. Tuingie kwenye maombi.
Nione watu wakicheza kwa upendo kwenye mioyo yao, kwamba kuanzia sasa kwenye mioyo yao.
Asante, karibu sana, karibu kwenye maombi. Karibu sana kwenye maombi, msipite, karibu kwenye maombi. Inua mkono wako juu, fumba macho yako. Yesu yuko hapa. Sema asante Mungu Baba, katika jina la Yesu. Naomba neema yako, naomba na uweza wako, naomba fadhili zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tawala saa hii tunapoingia kuomba kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa. Utukuzwe Bwana Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Yes. Ukiwa kwenye utulivu, shusha tu mkono wako. Yaani ningewashangaa watu wawili waliokuwa wanapita, kama wangepita ningeshangaa. Asante sana kwa kuja. Hujaokoka, nyosha mkono tuombe. Au uliokoka ukarudi nyuma, nyosha mkono wako tupate kuomba.
Hujaokoka, nyosha mkono wako tupate kuomba na wewe. Au ulirudi nyuma katika maisha ya wokovu, nyosha mkono tuombe. Yesu anaona kila kitu na anajua kila kitu. Ambayo ulirudi nyuma kiokovu, nyosha mkono tuombe pamoja. Ambayo kuokoka kabisa, nyosha mkono tupate kuomba pamoja. Asante watoto wazuri. Naomba tusiache kufuatilia watoto jamani, ambao wanaingia kuokoka kila siku. Tusiache kufuatilia, tusije tukadharau. Kuna jambo kubwa. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe. Nataka niombe na hao watoto sasa. Livyo nimekusubiri hujanyosha mkono. Sijui kama uko sawa kabisa wote. Haleluya wateule. Haleluya. Yesu akishuka sasa hivi hapa, pap, unyakuo pap, unakwenda. Unakwenda. Tuombe sasa. Twende tufanye sala hii pamoja. Watoto wote mlionyosha mkono na kwenye YouTube kule, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema yako kunifilia msalabani.
Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako kunifilia msalabani.
Ninaomba unirehemu, unisamehe, ufute dhambi zote kwenye maisha yangu.
Naomba unirehemu, unisamehe, ufute dhambi zote kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, naomba unipokee, uwe Mwokozi wangu na mfalme wangu, na mkataa shetani na mambo yake yote katika jina lako Yesu.
Bwana Yesu, naomba unipokee, uwe Mwokozi wangu na mfalme wangu. Nakataa shetani na mambo yake yote katika jina lako Yesu.
Roho Mtakatifu, naomba ingia ndani yangu, utawale maisha yangu kila siku, nimtumikie Yesu.
Roho Mtakatifu, naomba ingia ndani yangu, utawale maisha yangu kila siku, nikutumikie Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mpe Yesu shangwe. Mungu awabariki na kuwatia nguvu. Baba, naomba rehema zako, huruma zako na ulinzi wako kwa wote ambao wameingia kuokoka katika jina la Yesu, wakafunikwa damuni mwako, watembee katika mapenzi yako. Amen. Haleluya. Kuna mtu unasikia kuumwa huko hapa? Nyosha mkono kama unasikia kuumwa, unasikia shida kwenye mwili wako, tutaomba. Nyosha mkono. Kama unasikia hivyo mama, sogea tu huku mbele kabisa mama. Sogea tu. Unasikia kuumwa, sogea tu mbele. Sogea. Kwa ufupi. Unasikia vibaya, una mandoto bado yanakurudia mabaya, sogea tutaomba.
Yote kwa Yesu,
Naweza mkamsaidia huyu mtoto.
yote kwako Yesu, yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa. Mwambie yote kwa Yesu. Yesu, tunakukabidhi yote, yote kwa Yesu. Bwana wangu, yote kwako Baba, yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Kaa kiibada. Inua mkono wako juu. Mwabudu Bwana. Usiangalie tu, usinyamaze.
Amen.
Imba.
Mwambie Yesu,
Sauti pamoja nami, sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu. Paza sauti yako tena, sema ee Bwana Yesu, kwa jina lako, kwa jina lako ninaikataa roho ya ubinafsi, ninakataa roho ya matengano, ninaikataa kwa jina la Yesu. Nakataa matengano, nakataa ubinafsi kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu, katika jina la Yesu. Nguvu ya ubinafsi, achia kanisa, achia kanisa kwa jina la Yesu. Roho ya ubinafsi ondoka kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba utuponye na roho ya ubinafsi, roho ya umimi ituachie, iachie kanisa, iachie makuhani, iachie makuhani, iachie watumishi wako katika jina la Yesu, tupate kupendana, tupate kunia mamoja kama tulivyofundishwa katika neno lako. Tunie mamoja, roho ya umoja, sema roho ya umoja, sema roho ya umoja, na ije sasa kwa nguvu mpya katika kanisa, katika familia, katika madhehebu, kwa jina la Yesu. E Bwana, uniguse kwa neema yako, moyo wangu uwe na upendano na mshikamano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ikataa ile roho na ile tabia ya yule adui kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na iomba damu yako, ee Bwana Yesu, ituvute karibu, ituvute karibu, tuwe karibu, tunie mamoja, tupendane, ndugu kwa ndugu, kanisa kwa kanisa, watumishi kwa watumishi, washirika kwa washirika, wapatane, tukapatane, tukanie mamoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tusaidie Baba, tuhurumie Bwana, tuvute kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tuvute pamoja, tutembee na umoja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za magonjwa toka, achia. Nguvu za magonjwa toka, achia, toka, achia, achia familia, achia watoto, achia maisha yangu. Roho za magonjwa toka ndani yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Nguvu za magonjwa toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba uponyaji kwa damu yako, ee Bwana Yesu, naomba uzima tele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa achia haraka, toka, achia. Nguvu za vifungo, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwa jina la Yesu. Kila agano la chakula na matambiko toka, achia, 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 toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Damu ya Yesu ikanene mema, uzima wa Yesu kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa na mauti achia haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu na inene mema kwa watoto, inene mema kwa baba, kwa mama. Damu ya Yesu katika jina la Yesu. Nguvu za mauti na magonjwa toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa toka, achia kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa achia watoto, achia wazazi wao, achia familia, achia malango kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaziangusha roho za magonjwa, nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu wa aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Kile cha giza kilichoingia toka, achia. Damu ya Yesu iponye mtoto huyu, damu ya Yesu iponye mtoto huyu, damu ya Yesu iponye mtoto huyu, damu ya Yesu iponye kila nguvu za magonjwa, haribika kwa jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, pokea uzima. Roho za magonjwa, maumivu, toka, achia.
Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Za maonezi, toka magonjwa, mandani, mandani, achia achia ufahamu, achia kifua, achia mwili mzima katika jina la Yesu.
Nguvu za mauti, nguvu za giza, haribika, toka, vunjika, roho ya uonevu, toka, achia, roho ya uonevu, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, haribika, chochote cha mauti, toka, achia, vunjika kwa jina la Yesu, achia, funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu, toka toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka magonjwa, hama magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa, roho zote za kuchanganyikiwa, toka kwa jina la Yesu, toka mwachie, toka, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, jina la Yesu.
Chochote cha mauti toka, achia, wekwa huru kwa jina la Yesu, wekwa huru kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, ikatakase, ikaponye. Damu ya Yesu ikanene mema. Naomba sogea watu wawili, dada wawili pale, sogea mbele kwa damu ya Yesu, uponyaji kwa damu ya Yesu, uzima wa Yesu, roho za giza toka, achia, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uzima wa Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, afya njema kwa jina la Yesu, afya njema kwa jina la Yesu.
Oh Yesu,
Chochote cha giza toka, achia na ziharibike, kila aina ya nguvu za adui achia, roho uzima kwa jina la Yesu.
Tunajua upendo wako, mamlaka mamlaka
Pokea nguvu mpya katika damu ya Yesu Kristo, pokea uzima na afya njema kwa jina la Yesu Kristo.
juu ya viumbe wako watakatifu, magonjwa, aina zote, roho za uharibifu,
Chochote cha giza toka, achia katika jina la Yesu Kristo, achiliwa katika jina la Yesu. Natangaza uhuru na uzima tele na afya njema katika jina la Yesu.
lazima maagano ya roho za uharibifu kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Nuru ikujaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu yako Yesu ipite na kunena mema, ipite na kunena mema, ipite na kunena mema. Uzima wa Yesu, kila ugonjwa toka, achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Sema achia kwa jina la Yesu. Sema achia kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, sema achia kwa jina la Yesu. Hiyo damu inayonena mema ikanene, kila ugonjwa toka, haribika katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, damu yako isipite. Chochote cha giza toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nguvu za mauti toka, achia. Roho za maonevu toka, achia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Uzima wa Yesu na neema ya Kristo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ile damu inayonena mema ikunenee uzima, ikunenee mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Jaza nguvu, jaza uwezo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iondoe kila kifungo, maagano, haribika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila agano, kila roho ya uonevu toka, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Vyote vilivyo ndani ya tumbo kwa njia ya giza na viharibike kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Toka, vunjika kwa jina la Yesu. Toka, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Wekwa huru kwa damu ya Yesu, wekwa huru kwa damu ya Yesu, uhuru wa Yesu, uponyaji katika jina la Yesu na afya njema katika jina la Yesu, jaza uzima kwa damu ya Yesu. Yote ya giza toka, haribika kwa damu ya Yesu Kristo. Weka uzima, huzuni kuachie kwa jina la Yesu. Hofu toka, haribika katika jina la Yesu Kristo. Jaza rehema, jaza uweza katika jina la Yesu Kristo. Asante mponyaji kwa kuponya, asante mponyaji kwa kuponya, asante mponyaji kwa kuponya, asante Mwokozi kwa kuponya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nakataa, sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitaonewa tena, sitaonewa tena na yule adui kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunipa ushindi, asante Yesu kwa kunipa uwezo na nguvu katika jina la Yesu. Amen. Shangilia mfalme.
Mungu wetu, Mungu mwema, mtakatifu uishiye milele, naliinua jina lako lipitalo majina yote. Wewe ni Baba juu ya mababa wote, wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Ninalitukuza jina lako Bwana wa uzima. Ni majira mazuri tena na wakati mzuri